Mwezi ni Mei mwaka 2023. Bila shaka karibu kwenye sehemu yetu ya jarida dhuhuri ya leo, ambapo leo tutagusia gusia yale ambayo yamekuwa kigonga vichwa vya habari kunradhi wiki hii, na bila shaka tuko na taarifa ya tanzia ambayo tumeipokea leo hii, na ni ile ambayo inafungamana na kifo cha mkewe shujaa wa taifa hili ambaye ni Mukami Wambora. Vile vile mtazamaji, ni wiki hii ambapo tumeona kidogo ule mtazamo ama yale mazungumzo ya kuleta uwiano baina ya upande wa Kenya Kwanza na vile vile serikali ama Azimio na upande wa Kenya Kwanza kidogo yakionekana kupata mwelekeo. Tutakuwa tunagusia gusia hayo miongoni mwa masuala mengine. Sijui kama unafahamu kwamba sasa iwapo unapata donge nono, basi ushuru wako utakuwa unaongezeka. Kwa wanadada ambao mnavalia zile nywele za wigs, wale ambao mnavalia kope, basi mtakuwa sasa mnatozwa ushuru zaidi. Hayo yote tutaangazia hapa kwenye wiki, mtazamaji, ambayo tumeadhimisha siku ya Labor Day. Karibu, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Siko peke yangu, niko na wageni hapa. Niko na Reverend Bernard Obuya, ni rais wa makanisa ya Kibatista. Karibu sana mchungaji. Na mtazamaji vile vile hapa studioni niko na Dennis Anyoka, huyu ni wakili. Karibu sana, tuandamane hadi tamati. Pengine tukianza hapa, karibu. Kwanza kabisa tumepokea hii taarifa ambayo viongozi wanaendelea kutuma risala za rambirambi kufuatia kumpoteza Mukami Kimathi ambaye ni mkewe mmoja wale mashujaa wa taifa hili, walipigania uhuru wa taifa hili, Dedan Kimathi. Umezipokea vipi pengine taarifa hizi, utamkumbukaje?
Asante dada Cecilia. Kwanza ni pole zangu kwa familia kumpoteza huyu mama Mukami.
Naam.
Ni bahati mbaya tu kwamba umempoteza, lakini nadhani tunashukuru Mungu kwa ile miaka amekuwa akiishi nasi na ile amefanya. Kwangu neno kuu ambalo naliona katika hii hali yote ni kwamba mara nyingi viongozi na Wakenya tunashughulika sana na aliyekuwa ameaga kuliko akiwa hai. Kumbuke wakati huu wote huyo mama amekuwa hai, hatujaona serikali ikifanya mikakati yote ya kumsaidia kwa mchango wake na familia yake katika Kenya kupata uhuru. Mara nyingine tumesikia hata wakati mwingine imesemekana kwamba hata ardhi ya kulima hakuwa nayo ya kutosha, na serikali haikuwa imefanya mikakati wakati ukiwa hai. Lakini hivi sasa kama ameaga, imekuwa ni kwamba sasa kila mtu ako pale anataka kuonekana. Ni kweli kama Waafrika tunapeana pole zetu, lakini akiwa hai na familia yake, viongozi, serikali, kanisa, kila mtu, ni nini kile ambacho tumechangia katika kuhakikisha kwamba kwa mchango wake, kwa zile kazi ambazo alifanya kwa wakati wake, alinufaika, baadaye familia yake isimame vizuri, kwa vizuri. Hilo ni swali kubwa.
Naam, bila shaka ni swala kuu. Mola ilaze roho yake mahali pema. Pengine mchungaji, tunapoangalia ni mama ambaye ameishi, amebarikiwa miaka na mikaka, tunazungumzia umri wa zaidi ya miaka 90. Lakini alivyosema wakili hapa, kuna baadhi ya yale matakwa. Mojawapo ni alitaka kwamba mabaki ya mzee wake yafukuliwe kutoka pale Kamiti na yazikwe vyema manyumbani kwao kwa heshima ambayo inahitajika. Hili linaonekana mpaka saizi ni mwenda zake halijafanyika. Sijui wewe ni yapi unayakusema, kanisa ni sauti ni ipi kuhusiana na hawa vigogo? Hata tuko na marais ambao mara nyingi wanaondoka, watu ambao tunaweza baki tukiwaenzi, pengine tuwe tukiwafanyia nini wanapokuwa hai, ili tusije pengine tukajuta ama tukakimbia kimbia dakika za mwisho mwisho wanapoondoka.
Asante sana Dasila. Kwanza nataka nipeane pole yangu na hata ya kanisa kwa jumla kwa ajili ya kupoteza mama wetu ambaye alikuwa ni mama wa nguvu sana katika nchi yetu ya Kenya. Jambo ningependa kusema ni ya kwamba mama huyu alikuwa ni mama wa nguvu sana, alijitahidi licha ya kwamba kwa njia moja ingine kulikuwa na promises mingi ambayo serikali ilipata kupeana kwa ajili yake, lakini haingeweza kufikiana. Lakini mimi kwangu mama alikuwa ni mama wa nguvu, ni mama ambaye kweli alikuwa anastahili heshima yake na alikuwa anastahili ya kwamba apate kufikiwa katika kila njia. Mawazo yangu ni ya kwamba Waafrika moso Kenya tumekuwa watu ambao tunajali watu wakati ambao wamekufa, lakini hatuwajali wakati ambao bado wako hai. Maombi yangu kwa serikali ni ya kwamba ni muhimu kushughulikia watu wakiwa hai, wayafurahie, kwa sababu huyo mama jinsi ambayo alitaka baba yake atolewe mahali pale aletwe kwake haijafanyika. Hata naamini ya kwamba niliona wakati mmoja mjukuu wake kwenda kujinyonga mahali pale, kwa sababu ni kuna njia ambao wanateseka, lakini tunawaigi kama wale ambao walifanya juhudi sisi kupata uhuru. Kwa hivyo Wito wangu kwa serikali ni ya kwamba tukumbuke wajane ya wale watu ambao walipigania uhuru, tukumbuke wakiwa bado wako hai, na hata wale wamepigania uhuru wa Kenya hii kama bado wako hai, tuwafikie na tuwashughulikie.
Mm. Mm. Mm-hmm. Naam, bila shaka. Naam, tunaposonga mbele, wiki hii tumesherehekea Labor Day, siku ya wafanyakazi ilikuwa inaadhimishwa pale katika maeneo ya Uhuru Gardens. Lakini wakati mwingi wafanyakazi wanapoenda pale wanaenda na matumaini chungu nzima. Ni maadhimisho ambayo yalijiri wakati gharama ya maisha tayari iko juu. Lakini pale tulimuona rais ndio alikuwa na ahadi zake tele, lakini wafanyakazi walitoka patupu, na kuna wale walilimbikiziwa swala zima la ada ambayo sasa zitakuwa zinatozwa. Itakuwa ni malipo ya nyumba 3% ambayo sasa itakuwa inatozwa na hata waajiri pia watakuwa wanatoa kiwango fulani. Na haya yanajiri wakati ambapo zile ada za NSSF vile vile tayari zimeongezeka. Sijui kama itakuwaje, pengine ni mapema sana. Ni serikali kwa nini imekuwa hata leo tunavyozungumza hivi, kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti letu hapa Standard linaonyesha jinsi sasa wanaopokea donge nono sasa ushuru wao utakuwa unapanda zaidi kutoka 30% hadi 35%. Ni kwa nini kama ni bajeti lazima iwe hivi? Hakuna mianya mingine, hakuna njia zingine za kufadhili mapato ya taifa hili? Pengine ni kumuumiza tu Mkenya na gharama ya maisha ingali juu akili.
Sijui nani alisherekea Labor Day, lakini kwa sababu ni sherehe tu, lakini kusherekea kukwepo, kwa sababu kawaida kama wafanyikazi hiyo ni siku wanatunukiwa vitu fulani hapa na pale na serikali. Mara nyingi inakuwa ni sherehe ambayo unaambiwa kwamba utasikia rais akisema kwamba wameongezewa mshahara, wale wanapata kipato cha chini kimeongezwa, minimum wage imetoka mahali fulani imeongezwa kidogo.
Mm. Mm.
Unapata serikali ikisema mikakati ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba wafanyikazi watafanya kazi vizuri na maisha itakuwa afadhali.
Mm.
Gharama ya maisha iko juu. Kwangu nilikuwa na mtazamo na kufikiria kwamba rais angejaribu kuangazia ile neno la gharama la maisha, lakini alivyoliangazia inafanya maisha ikuwe ngumu zaidi, kwa sababu ada zimeongezeka bila shaka, bila hata kurudia sana, kila mmoja anaelewa hadi hivi sasa kwamba zile ada ziko, ushuru ambao unatozwa kwa kila Mkenya saizi mfanyikazi umeenda juu. Ada zimeongezeka kwa vitu fulani vile vilivyosema hapo mwanzo. Sasa urembo ni gharama.
Mm.
Wale ambao wanataka kurembesha dada zao, mama zao, wake zao, watakuwa ni gharama tu, lazima wagharamike zaidi ili wapate ule urembo.
Mm.
Na sidhani kwamba kuna uchumi wowote ambao umekuwa katika Afrika ama Kenya, nchi nzima, tuseme ulimwengu mzima, kuna uchumi umekuwa kwa kutoza ushuru wananchi zaidi, kwa sababu unavyochukua mali kutoka kwa wananchi, pesa, ni kwamba hawatakuwa na uwezo wa kuwa na fedha za kufanya mambo mengine, kwamba unafanya kazi kweli kwa mshahara unaonekana kwamba uko na elfu kiasi, but matumizi yako kwamba unahitaji pesa nyingi zaidi kutumia.
Mm. Mm.
Hiyo pesa yote haitaenda kwa development ama maendeleo yote, haitazalisha uchumi uendelee kuongezeka. Utakuwa kwamba unawanyang'anya watu pesa. Inahitajika kwamba uchumi, watu wawe na pesa, waweze kufanya viwanda, waweze kufanya mbinu za kuhakikisha kwamba wanaweza kujimudu na wanaweza kuongezea ile pesa wako nayo, ndio uchumi uweze kuendelea.
Mm. Mhm.
Lakini serikali ni kama inataka pesa kwa haraka. Kweli labda wako na shida, lakini kuna jinsi nyingi ambavyo ya kuhakikisha kwamba tungeweza kusaidia Mkenya, kila Mkenya mahali alipo. Ukumbuke kuna jinsi ambavyo marehemu Magufuli alivyoingia uongozini, kuna mikakati aliweka kama kwa Tanzania.
Mm.
Kwanza akapeana ratiba kwamba viongozi wote wa serikali watakuwa wanafanya mikutano yao kwa boardroom zao za serikali, hakuna kwenda kwa hoteli.
Mm.
Kusafiri akakatiza. Mambo ya chai na nini na nini kule kwa ofisi ikafanya nini, kakatizwa. Kwamba akaweka hiyo mikakati, akarudi kuangalia ni wapi hela zitawekwa, uchumi ni wapi pesa zinapotea, kwa sababu Kenya si kwamba hatuna mali.
Mm. Naam.
Ushuru tuna I think kwa Afrika sisi ndio tunatoa ushuru nyingi sana na tuna pesa. Uchumi wetu si kwamba ni mbaya sana, lakini hizi pesa zinaenda kwa mfuko za watu. Hizi pesa kuna ufisadi nyingi. Sasa hapa katikati unapata watu wanatafuta mbinu, kwa sababu watu lazima waishi. Iwapo umeweka ushuru imeenda juu, mtu hana hali jinsi ya kuishi, atatafuta mbinu, hata akatae kulipa ama afiche zingine.
Mm.
Hakuna jinsi vile ambavyo Wakenya utasema umepata Pesa yako na yote imeenda kwa serikali, kwa sababu pia lazima uishi, lazima upeleke watoto shule.
Mm. Mm.
Kumbuke kila kitu si rahisi tena. Kumbuke hata hivyo mambo ya HELB ambayo nadhani tutazungumzia baadaye, lakini kwa kuuzia tu ni kwamba bado hata elimu ya juu sasa ya university TVET, vyuo vikuu imeenda, kutakuwa na gharama hiyo.
Imeenda juu. Mm.
Unaambiwa kwamba sisi kama familia mtafute 7%, itakuwa pesa kidogo. Kuna Wakenya ambayo kweli hawatasoma kwa sababu hawataweza kupata hizo hela, hiyo percentage ambayo wanahitajika wao wenyewe kutafuta ili waweze kusoma.
Mm. Mm.
Kwa hivyo generally maisha itakuwa imekuwa ngumu kwa kila mmoja, na uchumi haitaweza kuendelea iwapo tutaendelea hivyo.
Mhm. Mm. Mm.
Na ukumbuke haya yote yanajiri wakati serikali yenyewe inatafuta CSS 50 ambao hawana kazi.
Mm.
Ingekuwa ni rahisi na kweli angependa kweli ako na shida, hata angeweza kutafuta hata CS hata mmoja, angewaacha nje wote, kwa sababu akona PS, akona cabinet secretaries wako pale. So, hahitaji kupata CS katika ofisi ili kuendelea.
Ni wandani wake, naona ni wandani wake
Sasa kama ni wandani wake basi lakini sasa basi anaumia, ndivyo Wakenya wanaumia.
watamhukumu. Mm.
Ukumbuke kwamba si pesa si za rais, pesa ni za Wakenya, ushuru na kutafuta pesa kutoka nchi zingine.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Tukumbuke tuna kwa mfano katika katiba yetu ya Kenya, yule ambaye ni chief legal advisor wa serikali ni Attorney General, wakili mkuu wa serikali.
Naam. Mm.
Lakini utapata rais mwenyewe tena ametoa wengine kama advisors wake wa mawakili. So unajiuliza huyu ni legal advisor hapo kwa kikatiba ako hapo. Iwapo unaona kulikuwa na mwingine mzuri, basi wewe ulikuwa na mamlaka na uhuru kisheria, ungemtoa huyu akuwe Attorney General.
Naam.
Usikuwe na watu watatu kama ndio legal advisors.
Na donge nono.
Donge ni nono, na umesema huyu ako katika nafasi yake kifedha kama cabinet secretary.
Mm.
Sasa angalia mshahara atapata, atahitaji ofisi, atahitaji dereva, atahitaji secretary, mke wake atahitaji ofisi pengine.
Mke wake atahitaji afisi pengine. Aha.
Kwa hivyo hizi zote ukiangalia serikali haina mbele wala nyuma katika hii swala nzima ya uchumi. Hata hizi ada ambazo tunatozwa, hata tuseme ushuru ambao umeongezeka, si kwamba utafaidi wa Kenya.
Mm. Mm.
Ukweli ni kwamba hizi hela zitaenda kwa mifuko ya wachache.
Mm. Bila shaka itakuwa ni jambo la kusikitisha sana kama hiyo itakuwa ndio hali. Mchungaji, bila shaka ni jambo ambalo liko nasi sasa. Imefika mahali ambapo unaona ushuru huu sasa unakuja karibu, vitu ambavyo hata mtu hangetarajia pengine vingetozwa ushuru huu. Mfano tunapozungumzia mapambo ya kina dada hapa yanaanza kutozwa ushuru. Tunazungumzia kuhusu mfanyakazi mwingine ambaye ni wa kiwango cha chini mno, unapata kwamba sasa mshahara wake sasa, hali ya maisha imekuwa ngumu. Tunapozungumza pengine bado huu ndio mwanzo, pengine tutakuwa tunaona hata ada zaidi ama ushuru zaidi ukitozwa kwa vitu ambavyo ni vya kawaida, vingine vya matumizi ya nyumbani, pengine wengine watakuwa wanafikiwa wasubiri.
Ya, nataka niseme ya kwamba shida yetu wa Kenya, moso serikali, ni ya kwamba tunaona survival tactics ambao inaweza kutufanya tufaulu katika mambo ya election.
Mm.
Election inafanywa leo na mtu ameanza kujipanga ile election ambayo inakuja, kwa sababu kama saa hii ukiangalia jinsi ambao CS wamewekwa ndani ama wale ambao wamekuja wamewekwa kama wafanyikazi ni political, si ati ya kwamba kuna benefit yoyote ambao wanapatia mwananchi wa kawaida.
Mm-hmm. Naam. Mm. Naam.
Wakati ambao serikali iliingia, tuliona ya kwamba, tulifikiria ya kwamba wako na lot of economic jinsi ambao watapata kuzaa economy yetu ipate kuendelea mbele, lakini sasa hii naona wanakufa kifo ya mtu wa maji ambaye akipata hata nyasi anagusa, kwa sababu ukianza kuangalia mambo za nywele ukianza kuangalia hata yule mfanyikazi wa chini apate kutoa ushuru, inamaanisha ya kwamba sasa unafanya mambo ya kufa na kupona.
Mm. Mm.
Kwa hivyo jambo ambalo ningependa niseme ya kwamba tuna waste pesa mingi kwa wafanyikazi ambao wanaitwa wafanyikazi wa serikali, na ingewezekana kama tungeweza kusaidia uchumi yetu tupunguze wale wafanyikazi ambao ni wa serikali, hasa mambo ya CIS ambao aliko hata katika katiba, ili ya kwamba tupate nafasi zile pesa ambazo zinaenda mahali pale isaidie mambo ya uchumi wetu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo maisha inaenda kukua ngumu, na jinsi ambayo inazidi kukua ngumu inamaanisha kwamba mtu ambaye ako na shida zaidi ni mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo tunauliza serikali ya kwamba licha ya kwamba ni viongozi waangalie mambo ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu tayari wako na uzito mingi na tayari wanaongezea uzito zingine.
Mhm.
Unatoa tax pale mahali unafanya kazi, ukikuja kununua chakula unatoa tax. Kwa hivyo at the end of the day hata mshahara ambao unapata haiwezi kukusaidia.
Na mshahara huongezwi pale.
Uongezi. Kwa hivyo utafanya Wakenya wanazunguka katika maisha. Unakuta mtu anafanya kazi mwaka yake yote, lakini hakuna jinsi lolote ambao anajihisi anafurahia kazi yake. Kwa hivyo tungesia kwamba serikali iangalie hawa wafanyi kazi. Hata sasa hivi tunaongea ambassador sijaguzwa. Kwa hivyo hivi karibuni hatujui bei, pengine the wage ile mshahara ambayo inalipwa kwa serikali tuongezeka juu zaidi, kwa sababu tunataka political survival. Yeah.
Kabla tuondokee hili swala, wakili, hizi ada kwa mfano zinazotozwa malipo ya hazina ya afya NHIF, tunaona kwamba ndio wanasema kwamba yule wa kipato cha chini zaidi atakuwa anatozwa kutoka shilingi 500 hadi shilingi 300. Lakini upande huu mkono mmoja unapokea, mwingine unatoa. Manake tunazungumzia kuhusu sasa yule ambaye hajaajiriwa amekuwa kutoa shilingi 500 hii, sasa atakuwa anatoa shilingi 1000. Wanasema kwamba ni asilimia 2.75. Sijui watakuwa nafikiri watatumia zile stakabadhi walizonazo kumhusu maelezo ya mtu ili wapate kugundua mapato yake katika pengine biashara. Kisha kuna huo mshahara wa juu ambaye pengine anapata 300,000 hivi, atakuwa anatozwa kutoka shilingi 17,000 hadi shilingi 8,000 zaidi hizi ada za NHIF. Kwa hivyo kwenda mbele tena ile payslip sasa imefinywa. Swali ni je, NHIF haijakuwa na usafi vile, miaka nenda miaka rudi, unasikia kwamba inakumbwa na swala zima la ufisadi, sakata baada ya sakata. Hilo halijanadhifishwa, halijaondolewa. Sijui itakuwaje, itafanywaje pengine kwanza kuondoa hii dhana kwamba pesa hizi zakatwa vile ulivyosema, lakini zinaelekea kwa mikono ya watu ama mifuko ya watu.
Nadhani tu ni kuumiza Wakenya ukiniuliza, kwa sababu NHIF ni bima ya serikali na ni hiyo bima kwa ya mambo ya uuguzi na matibabu, na usilazimishwe kuwa lazima wewe uwe katika hiyo bima. Kuna wale wangependa kuwa na bima, kuna employers wameamua kwamba mtu atachukua bima tofauti ya kampuni tofauti, na wengi wamechukua, lakini kumbuke NHIF ni sheria na kila mtu achangie kidogo, wale wako pale watatumia, kuna mahali itakusaidia.
No.
Tungeanza kuangalia kama Wakenya na au serikali ikiangalia jinsi ambavyo imechukua zile hela kidogo nimechukua, zile sakata tuko nazo mambo ya NHIF na ufisadi uliopo pale usafishwe mwanzo. Tuangalie pesa zinapotelea wapi, imekuwaje, ni nini hiki hawezi wakafanya. Hauwezi ufanya 100% increment na services si kwamba zitakuwa afadhali kidogo, si kwamba kuna tofauti.
Naam.
Healthcare system yetu ni ile ile tu, hospitali zetu zile zile tu. Tunajua serikali mara nyingi ina shida kulipa malipo. Kuna hospitali fulani zitakwambia sisi hata NHIF hiyo hawangependa hata kidogo kuchukua card, unajilipia mahali fulani, kwa sababu wanajua serikali itachukua muda sana kulipa, na hivyo itakuwa ni shida. Kuna shida za huko ndani, kando na kukatwa pesa, kuna shida za hii bima kufanya kazi vizuri jinsi ambavyo inatakana kufanya.
Naam.
Na kama iwapo wangependa NHIF ifanye kama bima ya zingine kampuni tofauti ya binafsi, basi wa improve management yake, na isikuwe kwamba ni hela tu lazima mtu atoe hela nyingi kama hizo. Mimi naonelea kwamba tu ni mfanyikazi kuumia. Yule hasla serikali ilisema itamchunga, sioni wanachungwa aje, labda sasa mahasla watuambie wamefikia
Na mwajiri vile vile ataumizwa sana.
Mwajiri ataumia, na ukumbuke uchumi ni ule ule tu, kwamba hamna pesa, fedha zingine, uchumi haukui, Wakenya hawana pesa zaidi,
Ambapo inamweka hatarini hata ya kufutwa kazi pengine.
utafutwa kazi, utapata sasa shida zitakuwa unafanya mfanyikazi, mwajiri akipata kwamba hana uwezo wa kuweka hao wafanyikazi wote, kweli atafanya reduction ya wafanyikazi, atapunguza.
Naam.
Ambia sasa kama mlikuwa kama hapa mlikuwa watu watatu, utaambiwa hapana, sasa tubaki na watu wawili au mtu mmoja, kwa sababu pia lazima ajimudu, kwa sababu uchumi ni ule ule tu, haubadiliki, hela ni zile zile tu, hatujapata kuendelea kwa uchumi na bado mnataka kutoza ushuru, ada zinaongezeka, itakuwa ni vigumu.
Itakuwa ni vigumu. Kabla tuondoke hapo, pengine pia tumemwona rais akija na mikakati ambaye ameishabikia sana hivi karibuni, kuelekeza wafanyakazi wa humu nchini kuelekea kufanya kazi katika mataifa ya ughaibuni. Sijui kama umegundua hata siku ya Labor Day ni mojawapo wa yale matangazo ambayo alisisitiza. Wiki hii tumemwona akikutana na mawaziri wakuu wa kutoka Mataifa mengine, na akisema cha muhimu ni kwamba sasa anataka ujuzi wa humu nchini uelekee mataifa ya ughaibuni, maana anasema pale wanakusanya ushuru kiasi cha haja. Sijui kama hiyo ndio njia ama itafika mahali hili ni soko ambalo sasa litakuwa na wahuni. Wewe waipokea vipi mchungaji, tangazo kama hili?
Okay.
Hata kwenda Afrika Kusini sasa imekuwa rahisi, lakini ndio mtaenda pale, lakini cha mno mwatakikana kwamba mlete ule ushuru. Kwa hivyo ni mikakati ya kuongeza kipato cha nchi. Huu ushuru utapatikana kihalali na je, utatumika katika njia ifaayo ama bado tutaendelea kuona Mkenya akiumia?
Jambo nasema ni ya kwamba ni furaha kwa wale wamepata kazi, kwa sababu kweli ajira iko chache katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ni furaha kwa wale wanapata kazi, lakini jambo ambao pia hatuangalie ni ya kwamba wakati tumepeana nafasi kama hizo, tutapoteza watu wetu ambao pia ni wa muhimu ya kupata kutusaidia sisi katika nchi yetu, kwa sababu wanajua wakienda pale nje malipo ni mzuri kushinda jinsi ambayo inalipwa hapa Kenya. So tutaanza kupoteza wale wataalamu wazuri waende wafanye kazi nje. Jambo la ushuru na mambo ya kuangalia mali yetu, Kenya bado hatuna njia ambayo tumefunga ambayo inaweza kuzuia mambo ya sakata. Hii serikali wetu bado hajaweka mkakati mzuri. Kwa hivyo hata ushuru ikiingia, pesa inaingia katika shimo ambaye imetoboka tayari.
Naam.
Kwa hivyo bado sio faida kwa yule mtu wa kawaida, lakini ni faida kwa yule ambaye ameenda amepata kazi ng'ambo, yeye anapata chakula yake, jamii yake inafurahia.
Naam. Naam.
Lakini kuna jambo mawili ambayo itakuwa shida kwa Kenya, wale wataalamu tutawapoteza kwa sababu watatafuta green pasture pande ile ambao wamepata nafasi, malipo ni mzuri, hali ni mzuri ng'ambo hiyo. Jambo la pili ni ya kwamba hata uzuri ukikuja Kenya hii bado hatuna mkakati mzuri ya kupata kuzuia sakata.
Ya kulinda ile kapu. Bila shaka. Na mtazamaji, nataka tuondokee swala hilo, tuangazie swala lingine ambalo limekuwa kwenye vyombo vya habari wiki hii, na ni kuhusiana na muungano wa Azimio umetoa makataa ya siku 30 ya kukamilika kwa mazungumzo ya maridhiano kati ya pande zote mbili za Kenya Kwanza na Azimio kutoka siku watakapoanza mazungumzo hayo. Muungano wa Azimio wanadai kuwa mazungumzo yao yatakuwa ni kuhusiana na masuala ambayo wamekuwa wakiyazungumzia kwenye mikutano yao ya kisiasa, likiwemo swala la kushukishwa kwa gharama ya maisha. Ni taarifa ambayo Daniel Kariuki ameiandaa.
Baada ya mkutano wa wawakilishi wao kwenye kamati ya pamoja ya mazungumzo ya Kenya Kwanza na Azimio Alhamisi, Azimio ametoa mwelekeo wa upande wao kurejea kwenye mazungumzo.
This meeting resolved to approach and participate in the talks with clean hands in the interest of the country.
Hata hivyo, Azimio wamesisitiza kuwa mazungumzo hayo, kando na kuendeshwa na wabunge, lazima pia yawahusishe washikadau ambao wako nje ya bunge, na kusema kuwa watafika kwenye mikutano hiyo kuzungumzia maswala yanayoathiri Wakenya. Hata hivyo, wamesema kuwa hawatarudi nyuma iwapo Kenya Kwanza wataingiza ujanja kwenye mazungumzo hayo.
Such a structure, in our view, will create an avenue for the inclusion of other outstanding constitutional issues to be canvassed in the talks. We want the state to intervene and reduce the cost of basic commodities and services, including food. We want the subsidies that were scrapped to be restored so that UNGA can come back to retailing at Kenya shillings 100.
Vile vile, Azimio wamesisitiza kuwa hawataki kumegewa serikali au kupewa nyadhifa kwenye serikali ya Kenya Kwanza, wakitaka waliokamatwa wakati wa maandamano na kuzuiliwa waachiliwe huru na mazungumzo hayo kutochukua muda mrefu kabla ya kukamilika.
We have also instructed our delegates to make it clear that we cannot want these talks to go for longer than 30 days from the date of commencement.
Mazungumzo hayo yalikuwa yamegonga mwamba na kuokolewa Jumatano baada ya muungano wa Kenya Kwanza kumwondoa mbunge wa Eldas Adan Keynan kama walivyopendekeza wanaazimio. Kenya Kwanza wakimchagua mbunge wa Saku Dido Raso kuchukua nafasi hiyo. Mkutano wa kwanza tangu kurejelewa kwa mikutano ya mazungumzo kati ya pande zote mbili ni hapo kesho Ijumaa. Daniel Kariuki, KTN News.
Naam, bila shaka asante sana Daniel Kariuki. Ni taarifa ambayo inatufungulia ukurasa mwingine wa matukio ya wiki leo hii. Wakili, umesikia kwamba jana upande wa Azimio wamejitokeza wakasema sasa wanataka mazungumzo haya yakamilike kwa kipindi cha mwezi, yani siku 30.
Naam. Naam. Naam.
Ni vizuri ama tena haya ni masharti mapya, itawezekana? Kwa nini wametoa haya masharti? Wameona yanavutana sana.
Nadhani Azimio unajua ni siasa. Wanataka kupiga siasa kabisa, na kitu cha kwanza ni kuweka pressure.
Naam.
Wameweza kufanya maandamano na kupitia kwa njia ya maandamano, hiyo pressure imetosha. Serikali ya Kenya Kwanza imekubali maongezi. Kumbuke hapo mwanzo Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake walikuwa kabisa wanasema hawaongei na mtu, lakini baadaye wakaonelea kwamba sasa hapa mambo yamekuwa vile yalivyo, itabidi wakae chini, wakakubali. Nadhani kupeana hii timelines ya siku 30 ni kuweka ile pressure kwamba lazima mazungumzo haya yawe na mwelekeo wa kumalizika.
Naam.
Tusiwe kwamba tumeanza kuongea sasa hivi tuachane mambo ya maandamano tumalize miezi mitatu minne, bado wananchi wakiwa wanaumia. Na ukumbuke kwamba Azimio wako na ujanja wao hapo, kwamba kuna masuala wameweka hapa katikati, kando ya yale ya wananchi ambao kila mtu angependelea kusikia mambo ya gharama ya maisha, lakini kuna kitu hapo wanawekelea kwamba sava ifunguliwe. Yote wangependa kuongelea hayo. Sisi kama mawakili tukiangalia kweli sava ifunguliwe isifunguliwe, kuna swala hapa la kikatiba kwamba itakuwaje, hayo matokeo yatapelekwa wapi, kwa sababu mambo ya uongozi na kuchaguliwa kwa kiongozi wa taifa ni inafuata taratibu ambazo zimepeanwa katika katiba ya Kenya, na kama kuna kukosana mtaelekea mahakama ya upeo ambayo tayari ishatoa uamuzi, na kitoa uamuzi, hata kama huo uamuzi kweli hauko halali ama uko sawa, haujafurahisha pande moja au nyingine, huo ndio uamuzi.
Naam.
Yule ambaye atakuwa amesemekana ndiye amekuwa rais ndiye atabaki rais. Ameapishwa tayari, ameunda serikali, anaendelea. Kwa hivyo hata tukifungua sava, hayo ni masuala ambayo sijui labda yatasaidia katika kurekebisha sheria za uchaguzi kuelekea mbele, lakini sidhani kama itatumika kuendelea huko nyuma. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, haya masuala yote lazima hiyo pressure wa maintain. Wakikosa ku maintain, basi ni kama wataona kama kwamba wamepoteza nguvu zao. Kumbuka kwamba tayari wameondoka kwa maandamano sasa. Hivyo walisitisha maandamano, hakuna maandamano yanaendelea. Kumaanisha kwamba pressure ni hapa sasa kwa wabunge na delegates wao kwamba wapate kumaliza mapema, na kama watakubaliana basi warudi kwa maandamano tena, ndio waweze kuweka pressure nyingine. Serikali itasema basi vile tulivyokuwa tumesema, acha tuone kama tunaweza kubaliana tena, labda waseme basi tumeongeza siku zingine 14 ndio tumalizie hao mazungumzo.
Naam. Sijui umechukulia vipi kwanza hayo masharti ambayo wameyatoa jana, umeyapokea vyema? Upande wa Azimio kusema kwamba tunataka haya mazungumzo ya katika siku 30 zijazo. Kwa hivyo angalau kama taifa tuna uhakika kwa siku 30 hivi pengine tutakuwa na maandamano. Lakini je, unaona kama watafikia mwafaka ama kutakuwa tena mchezo wa paka na panya, kujipiga kifua, alafu itakuwaje katika kusonga mbele kwa taifa? Na hapa Mkenya anaumia, anataka aendeleze biashara zake, shughuli zake.
Nataka niseme ya kwamba Kenya ni siasa na wanasiasa ni siasa. Kwa hivyo na kwanza kupokea hiyo ni ya kwamba ni sawa, kwa sababu unajua wakati ambao watu wameingia katika mazungumzo ni mzuri mambo malizike, ndio Mkenya wa kawaida ajue the way forward ni gani. Lakini kwa pande nyingine naamini ya kwamba watu wa Azimio pia wanacheza game yao, na ile game ambayo wanacheza ni ya kwamba kabla ile mioto ya maandamano haijaisha wapate habari, ndio sasa watu kama hawatakubaliana watu warudi katika mambo ya kiwanjani. Kwa hivyo wametega serikali mahali pale, ambao najua ya kwamba serikali pia kwa pande yake wanataka kufanya delayance tactics ili ya kwamba watu watulie, watu wasahau mambo ya uchaguzi na maisha yaendelee, ambayo itakuwa rahisi kwa sababu najua kila sehemu, kila pande zote wana prepare for 2027. Yeah, na kwa mambo ya hii siasa ambayo inaendelea, mambo ya sava, mambo ya kurudisha uchumi chini, mambo ya IEBC officials, I think jambo ambalo ni wa muhimu hapa sana, ambao naona ambaye ni muhimu pande yote kwetu pia ni mambo ya IEBC, kwa sababu ikienda jinsi ambayo serikali kuwa nataka waifanye kivyao, bado tutaingia katika shida katika uchaguzi ambayo inakuja.
IEBC.
Kwa hivyo mambo ya IEBC hiyo, hata mimi kama mchungaji ningependa iwe ni kitu ambayo ni wazi, ya kwamba ifanywe wazi, ndio wale ambao wanateuliwa wakubaliwe na pande yote mbili ili